Vilio na majonzi vimetawala katika mtaa wa Muungano A kata ya Mkonze jijini Dodoma baada ya mwanamke aliyefahamika kwa jina la Mwamvita Mwakibisa mwenye umri wa miaka 33 kupoteza maisha, yeye pamoja na mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Salma Silvester mwenye umri wa miaka 13 baada ya kubakwa na kulawitiwa na kisha kuuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali na watu wasiojulikana. Mashuhuda wa tukio hilo, mtoto wa marehemu, dada wa marehemu na majirani wanaeleza namna ambavyo tukio hilo lilivyokuwa.
Usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka tu ndo kamwone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alipofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali.
Ameumizwa damu nyingi kwenye shuka, nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu, ulifanya nini? Mwamvita, ulifanya nini? Kuna nini? Hata kama jamani, hata kama Mwamvita ndo hivyo, kamkuta Mwamvita amelala, nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali. Sielewi.
Tuendelea tukutuambia.
Basi ndo hapo habari ndio ikawa hivyo.
Ilikuwa mida gani wakati umemkuta na
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia hiyo tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali.
kwa haraka haraka chanzo halisi cha tukio ni nini?
Sijui. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli. Sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua, sijui. Sijui.
Saa 8:23 nikapigiwa simu na huyu dadangu Pendo, akaniambia Malinda naniliu Mwamvita, mama apiga simu Mwamvita amepata shida, hebu twende unisindikize. Basi tunakaa kwa hapo juu kidogo. Basi nikamwambia mume wangu nasikia kule Mwamvita ana shida, akasema nendeni. Tukaja hapa. Tulivyokuja mtoto wake wa kiume akatufungulia mlango. Tulivyoingia ndani, huyu ndo alitangulia kuingia. Alivyotangulia kuingia naona analia, anaomba, anaomba. Nikaingia, cha kwanza nicho nikamkuta Salma amelala chini, kumfunua Salma ameingiliwa, damu zimemwagika, mtoto amevimba kichwa, ametapika puani, yani yupo ovyo, amechafuka. Basi nikamwambia Dapendo tusifanye chochote, twende tukaite majirani. Tukapandisha tukaenda kuomba msaada, ndio tukaja tukambeba hospitali. Ndio hivyo. Kwa sasa
Alishawahi kukuhadisia kuna chochote labda?
Hajawahi kunihadisia na wala hatuna historia kwamba Mwamvita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu.
Kwa kweli kwa mama tulivyomkuta, mama alikuwa na hali mbaya sana. Hakuwa, yani alikuwa damu zinavuja tu, lakini alikuwa hasemi chochote, ageuki afanye nini. Lakini mtoto yule alikuwa amedondoka chini. Mtoto alilawitiwa vibaya sana. Kwa hiyo alikuwa ametapika na kinyesi kilikuwa kinatoka. Ila alikuwa anakoroma tu na damu zikiwa zinamvuja masikioni. Alimwakimbiza hospitali, then tunakuja hospitali. Kwa hiyo tukafikisha pale, wakawapokea mapokezi, wakawa wameweka mapokezi. Kwa hiyo mama mtoto akawa anahudumiwa, akatundukiwa drip ya maji, wakamwekea na oksijeni, lakini mama akawa amemhifadhi tu pembeni. Kwa hiyo baada hapo tukafukuza, tukatoka nje, mapolisi wakaja wakachukua maelezo. Baada ya hapo tukarudi nao mapolisi moja kwa moja mpaka eneo husika, kama mida ya saa 12 ilikuwa kasoro, ndio mapolisi walifika hapa. Ndio tukio lilikuwa hivyo. Lakini basi baada ya muda tumepigiwa tu simu, mtu balozi wa mtaani kwetu yuko hospitali, tumepigiwa simu kwamba wote wameshafariki na wamewekwa mochwari.
Mwenyekiti wa mtaa huo Yona Lubano amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake.
Nimepigiwa simu saa 9 usiku. Baada ya kupigiwa simu nikasema kwamba ninakuja huku na tukio limetokea, kuna mama amejeruhiwa yuko ndani, mtoto amejeruhiwa yuko ndani. Kaja moja kwa moja nyumbani hapa. Baada ya kufika kuingia tu chumbani nikakuta mama damu zinamtoka, mtoto damu zinamtoka, ameanguka kwa chini. Sasa nikaanza kuhoji kulikoni hapa, sema kwamba na sisi tumepigiwa simu na hawa watoto tukakuta majeruhi haya. Ilikuwaje? Baada ya uchunguzi wa kina tukaona kwamba kuna ngazi iko pale, walipanda wakapita kwenye varanda juu, wakashuka chini, wakakuta kochi, wakakanyaga miguu miwili tena wakakanyaga, wakashuka chini. Baada ya kushuka chini, basi wakaingia moja kwa moja chumbani. Kuna mtoto alikuwa yuko jirani, alikuwa amelala pale, na kuna mama na watoto wawili walikuwa ndani chumba kingine. Baada ya hapo akaenda moja kwa moja kwa mama na mtoto na watoto wawili, wakaanza kuharasi mama na mtoto kubwa kubwa yule. Baada ya hapo wakamuumiza. Baada ya kumuumiza yule mama ikawa tabani, yule mtoto ikawa tabani, lakini bado anajitambua kidogo, kwa sababu alikuwa hata kidogo anageuka, ameanguka kwa chini. Baada ya hapo sasa tukasema kwamba sasa tufanye huduma ya kwanza, sasa tunafanyaje? Nikampigia polisi kata simu. Baada ya hapo tukapigia polisi simu, kwa sababu tuliona kwamba tukiondoka bila kupiga taarifa sio vizuri, lazima tupige taarifa kwa usalama zaidi. Tukapiga simu polisi kuu, tukawasiliana, wakasema kwamba sasa, kwa sababu tukasema kwamba kwa sababu sasa watu wako hali mbaya, hatuwezi kuwaacha paka mje, tunaondoka tunakuja huko moja kwa moja kusudi tutoe taarifa polisi hapo. Baada ya hapo tuende jenu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Basi tukapita pale pale polisi. Baada ya kupita wakatupokea, wakasema kwamba pitilizeni, tukapitiliza, tukaandamana na polisi, tukaenda moja kwa moja paka jenu, wakatupokea. Baada ya kutupokea, yule mtoto akaanza kuhudumiwa. Hali ya mama ilikuwa mbaya, ambayo ilikuwa haitamaniki, kwa walimweka tu. Nadhani kwamba tu inawezekana. Haya. Baada ya hapo sasa tukaondoka na jeshi la polisi. Tukaja moja kwa moja paka hapa nyumbani. Baada ya kufika nyumbani hapa tukaanza kuwauliza wenyeji, wakaanza kutoa maelezo kama hayo niliyokuwa natoa kwamba hawa inasemekana walichukua hii ngazi ilikuwa ya jirani hapa, wakaweka hapa kwa sababu ndani kulikuwa kumefungwa, kuingia hawawezi. Kwa hiyo wakapita juu kwa juu, wakashuka kwenye kochi. Baada ya kushuka kwenye kochi sasa akatafuta ufunguo. Baada ya kutafuta ufunguo akafungua mlango kawa wazi. Sasa ndo akaingia kwa mama na mtoto, kwa sababu alikuwa mama na watoto wawili. Yule mtoto mdogo alikuwa amelala. Wakamwanzishia mama yule na mtoto, wakawahalasi kama tunavyoona, wakawaharibu haribu, sijui walikuwa na kitu gani cha ncha kali na kuwatoboa toboa. Basi nikakuta mama tu kwa kweli nikuta yani yuko tabani, hajitambui, na mtoto yuko chini nayo tu hali yake sio nzuri, ila mtoto alikuwa anageuka hata kidogo. Unaona kwamba huyu afadhali anageuka hata kidogo, lakini mama alikuwa hageuki, hajitambui. Tukambeba yule mtoto, majirani hapa wana magari, wakaleta magari yao, tukambeba yule mtoto, tukampakia, tukambeba naye mama, tukampakia, hajitambui.
Kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano katika hospitali ya rufaa mkoani Dodoma, Lazaro Mbise, amethibitisha kupokea mwili mmoja wa marehemu pamoja na majeruhi ambaye alifariki wakati akipatiwa matibabu.
Ni kweli hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kupitia kitengo cha mapokezi majira ya saa 10 alfajiri Tuliweza kupokea watu wawili ambao mmoja ilikuwa ni mwili ambao ulikuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 33 pamoja na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 33 ilikuwa tayari ni dead body na mwili wake ulikuwa una majeraha mbalimbali. Na huyo mtoto ambao mwenye umri wa miaka 13 alikuwa na majeraha maeneo ya kichwani, na punde wakati madaktari wetu wakiendelea kumpatia matibabu aliweza pia naye kufariki.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.